Hii ni Toka Zamani TV, bila Sheikhani Mzaina. Up to dates mbalimbali utazipata hapa kwa kubonyeza subscribe na kisha alama ya kengele. Halmashauri ya wilaya ya Namtumbo imefanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali ya afya, elimu na huduma mbalimbali za kijamii kutoka kwenye makusanyo ya ndani ya halmashauri, ambapo halmashauri hiyo imekusanya kiasi cha bilioni 34 katika mwaka wa fedha 2023/2024. Akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Namtumbo Juma Pandu amewataka madiwani kuendelea kusimamia makusanyo, huku akiongeza kuwa kufanikiwa kwa zoezi la ukusanyaji wa mapato kutondoa malalamiko hata kwenye mikopo ya vikundi.
Halmashauri yetu tumevuka lengo, hatimaye sasa nafikiri tulikuwa tunagombana tu kuhusu kama hivi mlivyoleta kwamba ni asilimia ngapi, 10% ziende kwenye miradi na 10% tena ziende kwenye miradi ya vijana, na hatimaye wamefanikiwa. Lakini tunaendelea kukusanya kwa nguvu ili kuweza kuona sasa yale madeni, vile vikundi vyote vinapata fedha kwa wakati, na tutajitahidi kurekebisha kulingana na ukusanyaji ambao sisi tunaendelea nao. Hizi fedha za korosho hizi ambazo hazionekani, sisi tutaziangalia na kuona, tutakaa na wataalamu ili kupata maelekezo mazuri ambayo yatajenga halmashauri. Kuna zahanati ambazo wanasema zinavuja kwenye maeneo yote ya wilaya. Nafikiri injinia tutamtuma afike afanye ukaguzi ili kuona zina gharama gani na hatimaye tuweze kuzishughulikia. Ni kipindi cha uchaguzi, niombe kila diwani akae kwenye maeneo yake kusimamia uandikishaji ili zoezi liweze kwenda sawasawa na tuweze kumaliza sawasawa. Na tuko mwaka wa uchaguzi, naomba madiwani tushiriki kushirikiana na wananchi kwenye nyadhifa mbalimbali ili muweze kurudi kwenye uchaguzi huu ambao utafanyika 2025. Lakini tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuwa mgombea pekee kwenye chama chetu cha
Katika mwaka wa fedha wa 2024/2025, halmashauri ya wilaya ya Namtumbo imejipanga kukusanya bilioni 37.9 zitakazoongeza fedha katika utekelezaji wa miradi mbalimbali, kama anavyoeleza afisa mipango wa halmashauri hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyoweza kufuatilia vizuri kutoka kwenye mwaka wa 2023/24 kuja 24/25, swala la ukusanyaji limekuwa limefanyika vizuri zaidi kwa 101%. Ni jambo ambalo siku za nyuma tulikuwa hatufikii malengo hayo. Kwa hiyo ni matarajio yetu hata kwa bajeti zinazoendelea tutakuwa tunaenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bajeti ya mwaka 2025/26 halmashauri yako inakusudia kukusanya shilingi bilioni 39. Ni ongezeko la 3.6% kutoka bajeti ambayo tulikasimia mwaka huu tunaoendelea nao.
Akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Namtumbo Bingolo Malenya, katibu tarafa wa Undendeule Harun ametoa wito kwa madiwani kuwahamasisha wananchi kujitokeza katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Sisi kama wadau muhimu sana, naombeni tulipokee hili na tulifikishe katika ngazi za utawala wetu ili wananchi wapate ufahamu na wajiandikishe na waboreshe taarifa zao. Sisi sote tunajua mtaji wetu ni wapiga kura, na wanasema Ndendeule, you reap what you sow. Siku zote utavuna kile unachokipanda. Nafananisha zoezi hili la kujiandikisha kwenda kupiga kura ni sawasawa na zoezi la kulima au kuatika mbegu. Kwa hiyo hizo ndizo mbegu zetu ambazo tunatarajia mavuno yake yatakuja wakati wa uchaguzi katika ngazi ya madiwani, ngazi ya mbunge na mheshimiwa rais. Tusiwavumilie watu wowote wale ambao watatoa matamshi, ambao watafanya vitendo na ambao watahubiri katika nyumba zetu za ibada, ima misikitini au kanisani. Mahubiri ambayo atakayoyatoa yawe na viashiria vya kuvunja amani yetu, tusiwavumilie.
Na baadhi ya madiwani wanaeleza changamoto ambazo zikifanyiwa kazi zitasaidia zaidi maendeleo ya halmashauri, huku wakieleza matarajio yao kwa bajeti ya mwaka 2024-2025.
Kuna swala la drop out. Kwa mfano tunadaili watoto 4,000 wilaya nzima, alafu wanaomaliza form 4 1,000. Hiyo ni hatari, na hili tatizo haliwezi kuwa liko kwa walimu. Hili tatizo litakuwa liko kwetu sisi kama wanajamii. Watoto 4,000 wilaya nzima ndio waliingia form 1 kwa safari 4,000 na kitu, lakini tutakapokuja kwenye graduation ya watoto utakuta wamegraduate. Kwa mfano tuko pale kwangu Mkongo, shule ya Nanyimba sekondari inadaili watoto 145 mara 4 inakuwa 100 karibu 70 kidogo, lakini wanaomaliza shule mwishoni ni 40. Unaweza kuona hilo tatizo ni tatizo kubwa, na hili ni tatizo la kwetu. Twendeni kwenye hizo tathmini zilizoitwa kwenye makata tukajadili, na kwenye kujadili huku tusiite tu, tuna tabia kuita tu wataalamu wakae pale. Hapana, ita na hao wanaopoteza watoto na wasiopenda kusoma, na kusudi twende tukajue tatizo hasa ni nini.
Burhani Gunda ni diwani wa kata ya Likuyuseka. Bajeti imegusa mambo mengi, imegusa matumizi ya kawaida kwa maana shughuli za kiutawala, lakini imegusa shughuli za maendeleo. Na sisi kama wawakilishi wa wananchi, linapotajwa suala la maendeleo ndio tunalitazama zaidi, kwa sababu hilo ndio linaenda kujibu kiu ya wananchi, lakini linaenda kuongeza imani ya wananchi kwa serikali hii, hasa serikali hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Paulo Kamili Fusi, ni diwani wa kata ya Litola. Tumepitisha mpango wa maendeleo kwa ajili ya halmashauri yetu ya Namtumbo, lakini hii ina maana kwamba inaenda kutatua changamoto za wananchi kwenye kata zetu zote. Kama unavyofahamu, wananchi wana miradi mingi ambayo mkishaanzisha huko kwa nguvu zao na sasa zinahitaji umaliziaji. Sasa kwenye bajeti hii tumelenga sana hasa umaliziaji wa maboma yalianzishwa kwa nguvu za wananchi, lakini pia kutatua changamoto mbalimbali kwenye sekta mbalimbali, kwa mfano elimu, afya, zinaenda kutatua kero hizo ambazo wananchi wanazo.
Hii ni Toka Zamani TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.